Rais wetu amezidi kusisitiza sana kwamba ili tuweze kuipata Tanzania mpya, Tanzania ambayo itakuwa na nguvu kazi nzuri, lazima wazazi watambue kwanza afya za watoto wao, na lazima wakinge afya za watoto wao, na lazima wajali afya za watoto wao. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwanza kwa kampeni hii, lakini zaidi tunawashukuru sana watu wa UNICEF na tunawashukuru sana watu wa Shirika la Afya Duniani ambao kwa umoja wao wameendelea kutambua thamani kubwa ya watoto wetu kupata chanjo hii muhimu ambayo itatufanya tuwe na nguvu kazi nzuri na bora kwa ajili ya uchumi wa kati na baadaye uchumi mkubwa wa viwanda katika taifa letu. Ndugu zangu wanagodima, chanjo hizi zina umuhimu wake mkubwa sana, na uthibitisho wa kitaalamu unaonyesha kwamba ni 85% tu ya watoto wanaopata chanjo ya surua wakati wanapotimiza miezi 9 na kurudia tena wakiwa na miezi 18 ndio wanapata kinga kikamilifu wa ugonjwa huu wa surua. Lakini zaidi ya 15% huwa hawapati kinga kabisa. Kwa hiyo serikali kwa kutambua hili imeleta sasa kampeni hii muhimu ambayo haitumii gharama. Lakini zaidi katika kuwashukuru wengi viongozi wetu wa Godima pamoja na viongozi wa wilaya, maana yake mmefanya kazi kubwa ya kuhamasisha ili watu waje wapate chanjo. Na kwa sababu chanjo hii ni muhimu, kumbe kumleta mtoto kupata chanjo sio matukio ya kidemokrasia. Kwa hiyo kwa yule anayetaka demokrasia kumleta au kuto kumleta mtoto, ajue kwamba huu sio uwanja wa demokrasia katika kumhudumia mtoto. Kwa hiyo naombeni wasisitize kuwa chanjo hizi si mpya. Ni chanjo ambazo watoto wetu huwa wanapewa wanapohudhuria kliniki. Kwa hiyo ni chanjo za kawaida sana, na tungependa wajitokeze watoto wote kwa 100%. Bado kuna kahali fulani watu huwa tunahusisha chanjo na ushirikina. Tunadhani kwamba labda kuchomwa chanjo ni kukuongezea maradhi. Hizi zimeshafanyiwa utafiti wa kutosha. Kwa hiyo ni waase sana ndugu zangu, tuache kuchanganya utaalamu na hisia za kishirikina ama hisia ambazo sio za kitaaluma. Chanjo ya ugonjwa wa surua rubela, tunatarajia kuchanja watoto 152,181. Na haya magonjwa watu wanafikiri hayapo kwa sababu ya hata majina yake yamekaa kizungu kizungu hivi, lakini RMO, mganga mkuu wetu wa mkoa, ameshasema dalili zake: macho kuwa mekundu, homa kali wakati fulani na vitu vingine vingi. Na watoto wetu ni kweli kabisa kwamba wanaugua vitu vya namna hiyo. Lakini vile vile tumeambiwa hapa kwamba kutakuwa kuna vituo si chini ya 302 vya kutolea huduma za chanjo.